Samahani sister. Sister. Nakuomba mara moja. Mambo.
Poa.
Samahani kwa kuwa nimekutoa kwenye kazi yako.
Hamna shida.
Samahani, nilikuwa na haja sana kuweza kuongea na wewe, lakini naona bado upo kwenye kazi. Sijui kama itawezekana.
Hapo kwa muda sasa ndo hatari. Maana asubuhi naamkia kazini, natoka jioni.
Sawa, ila samahani. Sijui kama itawezekana kunipa namba yako ili tuweze kuwasiliana zaidi.
Sema unaitwa nani?
Naitwa Ima.
Ah, mtoto wa
Mzee Juma.
Wow.
Sawa. Nashukuru.
Haya.
Nenda kupigia simu baadaye. Utaona namba yangu.
Okay.
Haya, poa.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Mnaendeleaje?
Salama.
Uko sawa wewe? Karibu, nikusaidie nini? Na ingine nini? Ah, sawa.
Naomba na hizi hapa.
Oh, na hizi huwa nazipenda sana, ni tamu. Kwa nini haujataka nani juisi ya kulamba?
Ndio.
Okay, samani, subiri nikuulizie katoto kazuri.
Halo.
Saizi. Naongea na nani?
Naongea na Amani.
Amani. Amani yupi?
Unakumbuka siku ile tukakutana pale kazini kwako? Hujanikumbuka bado?
Hapana.
Ukumbuki siku ile tukakutana pale kazini kwako, kaya katika namba.
Kwa nini ulikuwa umeongopa jina?
Niambie unaitwa nani au sio hivyo?
Kwa nini unawaza hivyo?
Leo umependeza na sio kawaida yako sana. Hivi nataka nikuulizie dada yako yupo nyumbani?
Hayupo.
Niambie vizuri kweli.
Mbona wewe unamuulizia dada yangu? Dada yangu ni wa nini kwako?
Sawa, najua, lakini sio kwa niaba mbaya sana, na unajua dada yako ni kama rafiki yangu wa shule, ndio maana huwa namuulizia sana. Ndio maana nataka nijue kama umemwacha nyumbani. Kuna mtihani nataka nimpelekee.
Sijamwacha nyumbani.
Kweli? Nitakupa juice ya kulamba, hebu niambie vizuri. Nitakupa juice.
Sijamwacha nyumbani.
Hautaki soda ya kukunywa? Hautaki? Basi sawa. Baadaye.
Mimi naondoka hivi.
Aka ni katoto au mtu mzima? Utakuwa ni yule mtoto ambaye amecheza bebedi karanta wewe. Ni hatari.
Aya, niambie unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Jafet. Naam.
Ina maana wewe ni Mkristo?
Naongopa jina na muonekano kuwa wewe sio Mungu.
Kiukweli mimi sio mwongo.
Unachekesha kweli. Hebu ngoja nikasome, nitakucheki baadaye.
Halo? Sikuwa unakata simu.
Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Ah, naona ndo bado unafuma fuma hapo.
Ndiyo.
Wewe nifumie tu hapo.
Haya.
Wewe nifumie shuka tu hapo. Nipo ndani.
Haya, haina neno.
Wewe Zulfa, hivi leo ulikuwa madrasa?
Naam baba. Ndio.
Ulienda kweli?
Ndio.
Haya, asante mwanangu, uko vizuri. Zingatia, sawa? Nisisikie hata siku moja unachelewa. Ukitaka kupata vitu vyangu au ule vyakula vizuri, zingatia madrasa. Unasikia mwanangu? Kuwa makini.
Asalamu alaykum.
Wa salamu.
Shikamoo baba.
Jambo. Sina mwanangu.
Naam baba.
Nenda kajisomea vitabu vyako na mazungumzo na kaka yako.
Baba, kaka hajaniletea juzu.
Hujamletea mtoto juzi.
Nilisahau dada yako.
Kwa nini hujamletea mtoto juzi? Ah, nenda kasome vitabu atakuletea baadaye, sawa?
Ndio.
Haya.
Ah, dada yako.
Abubakar, kuna swala nataka tulizungumze, maana halijanipendeza kabisa.
Naam baba.
Nina tetesi nilizozisikia.
Zipi tena hizo baba?
Nadhani nitakushangaza hilo jambo. Hivi katika pitapita zako hujawahi kusikia hili swala?
Swala gani yani?
Tetesi kuhusu dada yako Zainabu?
Dada Zainabu
I say,
kafanya nini tena?
dada yako kashaanzisha uhusiano wa kimapenzi na kijana wa Kikristo.
Subhanallah.
Ikiwa ndo tutaishi hivi, taonekana sina maadili katika imani yangu mimi kama mzee wa Kiislamu, na ni swala ambalo haliwezekani katika jamii yangu mimi, katika familia yangu ya Uislamu. Aje aingie kafiri kabisa asiyemjua Mungu, la hasha, haiwezekani. Sasa nataka nikupe kazi, fanya uchunguzi. Sisi kama Waislamu ndilo tunalipinga. Hakuna urafiki wa Muislamu na Mkristo kamwe, haiwezekani.
Baba, ondoa shaka, mimi nitalifanyia kazi na nitajaribu kuchunguza.
Na kuamini, maana wewe ni shujaa,
Ndiyo baba.
na ndio maana wewe ukaitwa dume. Sawa, Abubakar, nakuamini kijana wangu, fuatilia hili swala la dada yako, ukishagundua uje unipe majibu, maana haiwezekani kabisa kukaribisha Mkristo katika himaya yangu.
Ndiyo. Ondoa shaka baba, mimi nitalifanyia kazi.
Husna, sijui hawaoni vijana wa Kiislamu waliotulia, sijui yeye kaumbikaje, sijui ni ibilisi gani,
Ndio shida ya kutokwenda madrasa.
na ameshakuwa mtoro kabisa, hata msikitini, hata Ijumaa siku zingine anakwepa kabisa. Kwa kweli mtu hajizai. Niliamini kwamba nyinyi wote mtafuata nyayo zangu, lakini mnataka kuanza kunisaliti.
Hapana baba.
Ila gundueni, hakuna urafiki wa Muislamu na Mkristo. Hilo haliwezekani.
Shikamoo dada.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Niambie.
Laptop haiwaki.
Oh, I'm sorry, nisahau kukwambia jana kwamba laptop ilikuwa imeishiwa window.
Ah, si. Yaani ndo nishawasha, washa iwaki.
Sasa wafanye kitu kimoja. Wewe nenda studio wakusetie laptop nani window.
Oh. Haya, nitaenda Mamida.
Aya.
Ah, kamtindo kazuri.
Kamtindo ni kazuri.
Cheki ka style.
Kazuri eh?
Nimekapenda kwa kweli.
Kanavutia. Kamtindo kazuri. Kaka, si unaweza ukashona?
Ya, naweza. Kazuri kwa kweli.
Eh, kanavutia.
Habari yako?
Salama.
Mzima? Sasa huu mguu wangu ulikuwa unaelekea nyumbani, sijui uko unaelekea wapi.
Nenda kazini.
Okay, good job. Mimi nilikuwa naelekea nyumbani kukuangalia na nilikuwa nakuletea zawadi fulani ambayo itakupendeza. Naomba ikubali.
Asante.
Asante sana kwa hilo. Na pili, na jambo lingine nataka nikwambie. Unajua siku zote mficha maradhi kifo mfichua. Na hisi leo ni ndo ile siku ya mimi kujifichua kwako. Unajua Zainabu, mimi ni mwanaume na nimeumbwa na moyo, na moyo wangu ni mpana sana na unahitaji mtu wa kuufariji. Zainabu, kiufupi mimi nakupenda sana. Nataka uwe mtu wangu, uje uwe mke wangu, unizalie wana. Zainabu, please nakuomba, angalia, ukijiangalia umri wako umeshaenea, wewe kuolewa na kijana kama mimi, isitoshe tena sisi wote ni Waislamu, hiyo inapendeza sana Zainabu.
Sikiliza nikwambie.
Haya.
Kwani unajisumbua bure? Unachokitafuta hutokipata. Sikupendi. Na kuhusu zawadi, asante kwa zawadi zako.
Mwenyewe?
Karibu.
Haya.
Karibu.
Ndio, asante. Vipi?
Safi.
Unaendeleaje hapo?
Ah, tuko poa.
Utaniambia ndo nimeshafika.
Oh, subiri nikalete ndani.
Poa. Ila so ningekuomba, unajua ni siku nyingi sana tumeshaonana, tushakuwa ukaribu sana. Yaani kitambo tu sana, na tuko marafiki. Kwa hiyo ningekuomba utakapotoka nje, naomba niweze kuiona sura yako pindi utakapotoka nje.
Vipi hali?
Safi.
Mbona mlangoni kwetu muda huu? Shida nini?
Kweli?
Kwani umefuata nini?
Kwani nimemfuata rafiki yangu?
Rafiki yako? Mimi au?
Sio wewe.
Nani?
Mfuata Zainabu.
Zainabu? Rafiki yako kivipi yani?
Ni rafiki yangu kutoka kitambo.
Rafiki yako? Basi sikuelewi.